Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ambao uliyeyuka mazima kwa mchezo huo kuahirishwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Mei 8 na sasa kufanywa mabadiliko ya mchezo huo. Muda wa awali wa mchezo huo ulipangwa majira saa 11 kamili jioni, muda mfupi kabla ya mchezo huo kubadilishwa na kupelekwa saa 1 usiku, jambo ambalo Dar es Salaam Young Africans waligomea na kusababisha mchezo huo kuahirishwa. Yanga iliweka wazi kwamba lazima shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liweze kufuata kanuni kwa kuwa mpango huo ulikuwa ni kinyume na taratibu kuhusu kubadilisha muda. Sasa watani hao wa jadi wanatarajiwa kukutana tena uwanja wa Mkapa Julai 3 mwaka huu, uwanja wa Mkapa kuanzia mishale ya saa 11 kamili jioni. Basi tusubiri hiyo Julai 3, mambo atakuwa namna gani, nani atamkimbia tena mwenzake, kwa sababu zipi, tujue ni nani atakuwa mbabe katika mchezo huo, huku bingwa akiwa tayari amekwisha kujulikana ni nani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.